Bwana, kwanza hii habari mimi nimeamka asubuhi, nachukua simu na washa data, naingia Instagram. Naona hii kwenye page official ya Yanga, naona Suleiman Mwalimu wamemtambulisha. Nikaona hii sio AI. Nikajaribu tena kuangalia sehemu nyingine, Ally Kamwe namuona ameposti na yeye anasema kuna mchezaji ambaye alikuwa anafanya mazoezi kwetu wamemsajili. So far sasa nikaangalia hii ni page ya Yanga yenyewe au maanake siku hizi AI zimekuwa nyingi. Sasa nikiangalia nikamwona official Kevo, nikimwona Godi Yanga, nikimwangalia Ally Kamwe mwenyewe ame like, ame comment, nikaona hii live huyu. Bwana, hawa jamaa wameenda kutuzalilisha.
Wameenda?
Wameenda kutuzalilisha. Yaani usajili huu waliofanya Yanga kwa Mwalimu huu ni kutuzalilisha. Huyu mchezaji si utangaziwa Simba Day kwa maana mchezaji wetu.
Alizungumza kabisa kwenye kideo.
Alisema kabisa kwamba tayari tushamsajili na tena ikawekwa picha akaongea kwamba nakuja huko ni kwa idadi huku mashabiki wote tukaimani, tena ilikuwa ndio surprise yetu. Lakini engineer ameenda kumchukua. Hawa jamaa wametuziba midomo. Engineer. Engineer. Nikisema kwamba hawa Yanga wana uongozi bora nakuwa nakosea. Nikisema kwamba hawa Yanga hatuwawezi katika upande wa usajili nakuwa nakosea. Kwa sababu haiwezekani. Hili jambo ndugu yangu Wanodi mimi limeniumiza sana katika tukio ambalo sitokuja kulisahau kwenye mchezo wetu wa mpira miguu. Basi tukio hili. Kabisa hili tukio kwanza unaweza kuona engineer ameenda kutuzalilisha mashabiki wote wa Simba. Ameenda kutuziba midomo. Na sasa hapa ni rasmi. Ni rasmi. Shabiki yote ambaye atakayewabeza hawa Yanga, atakayewabeza management ya Yanga, huyo shabiki hajui boli. Hawa wamekuja wameenda kutuziba midomo. Unaambiwa ndugu yangu, huu usajili wa Suleiman Mwalimu kwenda Yanga, huu lengo kubwa ni kutuziba midomo, kuonyesha kwamba wao ni wana ubora na wao kwamba hawachekeshi. Nimeamini kwamba pesa zao ziko mfukoni, haziko benki.
Kwamba wao nyinyi mnachekesha, wao hawachekeshi.
Hawa hawachekeshi, hatueni wa kweli kabisa. Hawa pesa zao ziko mfukoni, tena mfuko wa shati, si pesa zetu ziko benki. Hii ni dharau, hii ni fedhea. Kila shabiki wa Simba amezalilishwa. Hebu tuweni wa kweli kabisa. Surprise yetu ilikuwa na Suleiman Mwalimu, tulikuwa uwanjani. Yani huyu ndio maana nakwambia ifike wakati huyu niliomba, kuna kipindi fulani niliomba management yangu iondoe hii idara ya habari. Huyu msemaji wangu hafai kuwa msemaji wetu. Haiwezekani tutangazie kwamba Suleiman Mwalimu ni mchezaji wetu, tena ndo surprise. Alafu unaweza kuona kwamba Yanga wamemtangaza mchezaji, of course wamemsainisha. Ndio maana nakwambia ukinikia Ahmed Ally hapa, ukinikia Ally Kamwe hapa, bado Ally Kamwe anaenda kuwa msemaji bora. Brother, nilizungumza kwako tena ndugu yangu, nikamchagua Ally Kamwe kama ni msemaji bora juu ya Ahmed Ally. Watu wengi walinibeza. Lakini Ally Kamwe huyu walisema kuna mchezaji ambaye ni mchezaji wetu, sisi tunafanya naye mazoezi, lakini yani kwamba tunafanya naye si mazoezi, lakini Yanga watamsajili. Haya, nani aliyofanikiwa kwenye kipande hiki? Of course Ally Kamwe alituambia mapema, lakini mashabiki wote hawakujua hilo. Walimbeza huyo Ally Kamwe. Ndio maana nakwambia ukiniwekea Ally Kamwe hapa, ukiniwekea na Ahmed Ally hapa, kwa tukio hili tu bado Ally Kamwe anaenda kuwa bora.
Sasa pacha, hii imeleta maana gani kwa upande wa Simba Sports Club kuona mchezaji ambaye nyie tayari mlikuwa ni tegemeo na hatimaye mlikuwa mshamtangaza mara ya kwanza, wakasema siku la longo longo, baadaye wakaita taarifa nyingine kwamba mchezaji tumemaliza naye yupo anapanda ndege kesho anakuja anatua ndani ya Simba.
Nakwambiaje, hii imetufedhesha mashabiki wote wa Simba. Hii imeonyesha kwamba si hatuna uongozi imara. Hii imetuonyesha kwamba sisi tupo kimkakati ambao wa watu wana maslahi yao binafsi ndani ya timu yetu. Haiwezekani, hii ni dharau ndugu yangu. Hebu tuweni wa kweli katika tukio ambalo lilotuumiza mashabiki wote wa Simba. Basi tukio hili, na mimi ninavyojua mashabiki wenzangu wa Simba, hizi lawama zote watakuja kumpa mwenyekiti. Safari hiyo akimgusa mwenyekiti hawatakuwa hajatenda haki. Mwenyekiti hahusiki chochote kwenye hili jambo.
Sasa pacha, katika hili sasa viongozi wenu mtaendelea kuwaamini au ndo mnaamua kuvunja moyo kabisa?
Mi katika hili mimi viongozi wangu siwezi kuamini. Utawaamini kwa kipi? Umevunja uaminifu. Unaweza kuona ndugu yangu, hebu tuweni wa kweli. Mimi nitashangaa sana nikiona safari hii mashabiki wenzangu wanaendelea kuwaamini hawa viongozi. Kuna propaganda zilitengenezwa kwamba tutampata nani Faisal? Tutawezaje kumpata Faisal kwa hali kama hii?
Tutawezaje kumsajili Faisal kwa hali kama hii? Ikiwa kwenye namba tuchangizane lipa namba ili tuweze kumsajili Faisal. Hebu tununueni jezi tumsupport mwekezaji wetu James, lakini Faisal hapatikani kwa lipa namba. Faisal hapatikani kwa kuchangizana. Ikiwa tumemshinda Suleiman Mwalimu tu mwenye thamani ya milioni 200 almost 100, tena tukajitangazia ni mchezaji wetu, na sio mara moja sio mara mbili kujitangazia huyu Suleiman Mwalimu. Tulijitangazia mwanzo, hawa idadi wakamaindi wakamchukua mchezaji wao. So far tukapewa mwezi mzima tukashindwa kumsajili mchezaji. Huyu mchezaji sisi tulimhitaji of course mpaka tumejitangazia mara mbili brother. Hebu tuweni wa kweli. Lakini Yanga ndio maana nakwambia Yanga wakitaka mchezaji huwa wamkosi. Yanga wanapomhitaji mchezaji tena wao wanatumia siku tatu siku nne. Huyu mwalimu ni siku moja tu wametumia, wameenda kumsajili na wakampata.
Kwani pacha, unadhani mwalimu kachagua nini? Pengine kwa nini ameamua kuichagua Young Africans na asiende kwenye Simba ambapo anaonekana alipendwa sana ndani ya Simba?
Kwanza Yanga, kwanza unapomzungumzia Suleiman Mwalimu kwa nini kaichagua Yanga? Hii mashabiki wote wajui. Kwanza ameenda kwenye uongozi bora. Ameenda kwenye timu ambayo unaweza kuona ina wachezaji bora. So far mipango mikakati madhubuti ya Yanga. Unapomzungumzia GSM na huyu Engineer Hersi, engineer anapokufuata akaongea na wewe kwamba anakuhitaji. Ndio maana nakwambia sijui huwa anaongea na nini hao wachezaji. Huyu engineer sijui anatumia kauli gani kwa hao wachezaji. Unaweza kuona ana ushawishi. Anapowafuata wachezaji akaongea nao. So far mchezaji anakuwa chomoi. Akatai. Na ndio maana nakwambia kwangu mimi katika upande huu wa usajili, katika upande wa management bora, bado engineer ni mfano wa kuigwa. Engineer ana kiti chake. Unaponitajia Engineer Hersi, hawa viongozi wote hawa wana haki ya kujifunza kwa huyu mwamba.
Sasa baada ya hili unadhani nini kitatokea kwa upande wa mashabiki na viongozi?
Tutegemee surprise nyingine. Tutegemee
na amani au ndio ugomvi utaendelea sasa?
Kama unavyozungumzia kwenye timu yangu, so far mimi sitegemee timu yangu sasa hivi ikiwa katika umoja. Mimi naona umoja unaenda kuondoka kwa sababu uwezekani ukatuambia kwamba unamsajili key player, mchezaji ambaye ukatutangazia, alafu leo hii Yanga wanamsajili. Huu umoja unatoka wapi? Umoja upo ndani ya timu yangu. Unaweza kuona kuna baadhi ya watu wanaitumia timu yangu kwa maslahi yao binafsi. Kwanza kabisa mimi ningeelewa management yangu, huyu afisa habari wamtimue. Huyu afisa habari ni muongo. Huyu msemaji wetu anatumika kwa namna fulani kwa maslahi ya watu. Kwa sababu haiwezekani msemaji utangazie watu kwamba huyu mwalimu tumemsajili, huyu ndio surprise yetu, alafu Yanga wanaenda kumsajili kwa muda wa masaa mawili matatu. Na ndio maana nakwambia ipo shida kwenye afisa habari. Na mimi kwa hichi kilichotokea ya Suleiman Mwalimu nitashangaa nikiona management yangu inaendelea kumkumbatia huyu mtu. Kabisa, kwa sababu huyu ndo anayetuaminisha sisi, alafu anayetudanganya. Inafikirisha na inaumiza. Inaumiza ndugu yangu, afisa habari unatutangazia kwamba tayari ushamsajili nani? Huyu nani Suleiman Mwalimu, wakati kwenye uhalisia hauko hivyo.
Sasa kile alichokuwa anazungumza mwenyekiti wenu Murtaza Mangungu kwamba katika timu yetu kuna maigizo. Ndio hii maana ya maigizo?
Kabisa kabisa, unaweza kuona, ndio maana nakwambia mimi nitashangaa safari nikiona watu wanamnyoshia vidole Mangungu. Of course ni mwenyekiti bora kwenye utambulisho hawajampa maiki, lakini sasa kwenye hili lawama ataangushiwa yeye. Ndugu yangu, hebu tuweni wa kweli. Shabiki yote ambaye hatakayemwangushia lawama mwenyekiti, huyo shabiki atakuwa na matatizo, atakuwa na maslahi yake binafsi, kwa sababu unaweza kuona maiki hawajampa na mwenyekiti wangu hajalalamika, lakini kwenye huu uzembe, mimi nakwambia uzembe huu mimi nitainyoshia vidole afisa habari, kwa sababu huyu ndio aliyetutangazia.
Kwa hiyo lawama zako zote tunampatia nani, Ahmed Ally?
Kabisa, afisa habari ndio maana nakwambia ibadilishwe. Kama ilikuwa haina uhakika, kwa nini tutangazia? Ilipata wapi majukumu ya kumtangaza huyu mwamba wakati anajua kabisa hatuna uwezo wa kumsajili? Brother, hebu tuweni wa kweli. Unaponioji mimi siku zote mimi nimenyoka. Hizi lawama zote hii afisa habari inatakiwa ndo ijibu hii shutuma.
Ina maana hapo Selemani Mwalimu yeye kawaona viongozi wa Simba yani kwamba kidogo hawako sawa kitu gani? Kwa nini anaamua kuambia uongo na wao wanamtangaza kwamba ni wa kwao alafu kumbe sio wa kwao?
Unajua Suleiman Mwalimu, unaweza kuona hawa wachezaji inafika wakati, ndio maana kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Faisal hawezi kusajiliwa Simba. Unaweza kuona kwamba alisema hatocheza. Brother, hawa wachezaji kwa namna yao wanaangalia maisha. Kuna maisha baada ya mpira. Unaweza kuona hata kama nikiwa ni mimi, unaikiwa bilioni 2, bilioni 3, hapo unapewa milioni labda 50, utaenda wapi?
Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa umri. Unaweza kuona unacheza miaka 5, 4, so far baadaye unabidi uwe na familia, uwe na maisha mazuri. Kwa hiyo mimi naelewa Suleiman Mwalimu kwa nini hanaiacha timu ya Simba ambao anaona kwamba wanaweka hela ndogo, Yanga wanaweka mabilioni ya pesa. So far anachagua kwenye hela. Hata kwenye upande wa Faisal nao kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Faisal hawezi kuja Simba kuja Yanga. Kwa nini? Kwa sababu aliapa brother, pesa unaambiwa hakuna mkate mgumu mbele ya fedha. Unapoizungumzia fedha, achana nayo. Fedha kwenye bahari, fedha inajenga mlima. Hebu tuweni wa kweli. Hii surprise ya watu wanasema kwamba Faisal Salum hawezi kwenda Yanga, waambie hawajasema, tutegemee surprise nyingine.
Na tumesikia hata wachambuzi wengi wanazungumza kwa sasa hivi kutokana na Young Africans imeonekana na upungufu wa namba 10. Unasema huenda Faisal kwa sababu alishazungumza na huenda akashuka ndani ya Young Africans, ambapo huku kwenu mshatengeneza lipa namba kwa ajili yake. Unaonaje hii, kwa sababu na unavyotazama Young Africans viongozi wake namna jinsi walivyo sasa hivi?
Kwanza kwenye swala lipa namba, brother, hebu tuweni wa kweli kabisa. Tuweni wa kweli kabisa. Unaponioji mimi nimenyoka. Mchezaji huwezi ukapata bilioni 3 ama bilioni 4 za kumsajili Faisal kwa kutumia lipa namba. Japo mimi nitamheshimu Jayrutty. So far mashabiki wote wa Simba tunueni hizi jezi.
Na itakuwa ni sahihi kweli mashabiki nyie kutoa hela kwa ajili ya kumsajili mchezaji?
Ndugu yangu Anodi, mimi nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote wa Simba tunueni jezi, tumsupport Jayrutty. Huyu Jayrutty ametuheshimisha mashabiki wa Simba akatuletea jezi bora, lakini mimi si support kwamba mchezaji tunaweza tukampata kwa kutumia lipa namba.
Ila sio kuchanga.
Mimi ni jambo, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kwamba tunaweza kumsajili Faisal. Kwa kuwa tumemshinda Suleiman Mwalimu na tulijitambulisha kwamba ni mchezaji wetu. Brother, tutamweza Faisal mchezaji wa milioni 3, bilioni 3 ama bilioni 4? Hebu tuweni wa kweli. Na ndio maana nakwambia ndugu yangu Anodi, hatuwezi tukumsajili Faisal kwa kupitia lipa namba. Hebu kwenye kweli tuzungumzeni kweli. Unapomzungumzia Faisal, Faisal ana 90% ya kusajiliwa na Yanga. Of course Yanga anaposema kwamba kuna namba 10 anakuja, alafu ni mzawa. So far kutokana na surprise ambayo walizotuletea leo hii, hakuna mchambuzi yoyote ama shabiki yoyote aliyejua kwamba Suleiman Mwalimu ataweza kusajiliwa na nani? Na Yanga. Hii ni surprise ambayo asubuhi mashabiki wote tumeamka tumeona, na ndio maana nakwambia ndugu yangu, ukinikia Yanga hapa na Simba, timu ipi ambayo Faisal ana asilimia kubwa ya kwenda? Of course Yanga. Na mimi kila siku jambo nazungumza.
Kwa hiyo pacha, rasmi tuseme kwamba wewe umewaamini Young Africans na viongozi wao kwamba wanaweza kufanya jambo wakilihitaji.
Kabisa kabisa. Unaweza kuona Yanga wachezaji wote ambao sisi tuliwataka Yanga wamewataka. Of course Yanga wamefanikiwa kuwapata. Na ndio nakwambia sijui engineer anaongea nao nini hao wachezaji. Haina haja ya kufukua makaburi, lakini unaweza kuona kwenye Aziz Ki, kwa Max Nzengeli, kwa Pacome Zouzoua, unaweza kuona hata kwa Allan Okello. Ukija toka Suleiman Mwalimu, huyu Suleiman Mwalimu, so far tulijitangazia mara mbili. Brother, kwa hichi ambacho kilichotokea, mimi ningeishauri TFF ama mamlaka ya soka ingetupiga faini kama kutupa nini? Kutupa onyo ama kutupa nini? Yani adhabu kabisa, kwa sababu mimi naona ni utoto tumeleta kwa maslahi mapana ya mpira wetu wa miguu. Wana haki ya TFF kutuchukulia sheria. Kwa nini? Kwa sababu iwe fundisho, kwa sababu hatumii sisi mashabiki wa Simba peke yake. Unaweza kuona tunasiri hata mpira wetu wa miguu. Tunajitangazia kwamba mchezaji ni wetu, lakini sio wa kwetu. Na ndio maana nakwambia ili vitendo vya ovyo au vya kiuni viweze vikomeshwe, tupigwe faini.
Sawa, pacha, kesho ndo siku yenyewe, ngao ya jamii, dabi ya Kariakoo katika visiwa vya Zanzibar. Bwana, hii tunaweza kusema kwamba ni bao la kwanza kwa maana hicho ambacho wamekifanya, lakini ukiangalia namna Yanga ilivyo kwa sasa hivi.
Kwanza hebu tuweni wa kweli kabisa. Kwa hicho kilichotokea kwamba Suleiman Mwalimu kwenda Yanga, so far kiakili, kisaikolojia, hata kimorali, mashabiki wengi wa Simba tushakufa moyo. Unaweza kuona jambo ambalo limetokea, kesho ndo tuna mechi kubwa ya dabi. Alafu utaendaje sasa kwenye mechi ikiwa viongozi wamewaangusha wanachama na mashabiki wote? Kwa hiyo so far kwa tunaenda tukiwa tuko under pressure kwamba tuna ndani ya mioyo yetu tumejeruhiwa. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo tayari Yanga nje ya uwanja washatufunga kabisa, jambo ambalo tunaingia kwenye dabi ambapo hatuna morali. Brother, hebu tuweni wa kweli. Kwanza unapozungumzia hata kwenye kiufundi kabisa, unapomzungumzia kocha Steven Barker, unapomzungumzia na huyu kocha Manqoba, huyu Manqoba ni kocha bora ukilinganisha na Steven Barker.
Napozungumza hivi kuna baadhi ya mashabiki wanaweza wasinielewe, lakini hebu angalia, ngoja nitoe statistic. Huyu Steven Barker unaweza kuona mfumo wake ambao ulompambanua, anacheza 4-3-3. Kuna msimu wa mwaka jana tuliona alibadilika, kuna muda fulani akawa anacheza 4-2-3-1. Maana yake nini? Alikuwa anatumia viungo wawili ambao ni double pivot, ambao kwenye mfumo wa 4-2-3-1 ambapo kulikuwa kunacheza huyu Kagoma akicheza na Kante. Unaweza kuona pale viungo juu watatu ambao kuna Oura, kuna Libasse Gueye, Chama akawa anasimama namba 10, namba 9 ndio anasimama sasa huyu mwamba Suleiman Mwalimu. Huu mfumo unaweza kuona, sitegemei kama safari anaweza akacheza mfumo huu. Unaweza kuona yule Kante ambaye alikuwa anaweza akacheza mfumo huu hayupo. Sasa hivi kuna huyu alobakia peke yake nani? Huyu Kagoma. So far sitegemei kwamba anaweza akacheza mfumo huu tena kwa sababu wale wachezaji ambao waliomfanya acheze mfumo hawapo. Unaweza kuona atabakia na mfumo mmoja ambao ni 4-3-3, ambao mfumo huu kutakuwepo kuna Libasse Gueye, kuna Oura na kuna Chama na kuna huyu ambao alokuwepo nani? Mfuadi ambao wa mguu mmoja ambaye ni Doumbia. So far maana yake nini? Maana yake inaweza kumuona Steven Barker anaenda kuwa na mfumo mmoja ambao ni 4-3-3. Na watu wengi wanashindwa kujua huyu kwa nini anatumia mfumo. Anatumia mfumo kwa sababu timu yetu ina madhaifu. Simba ni bora pale inapoenda kushambulia. Unaweza kuona kuna baadhi ya wachezaji kama nilikutajia awali wanakuwa ni wazuri, lakini wanapopresiwa Simba haina uwezo. Ndio maana anatumia 4-3-3 vile vile kujihami. Unaweza kuona kwenye high pressing mfumo huu ndio maana anakabia juu. Anakabia juu kwa sababu Simba haina uwezo wa kuweza kutuliza ile mashambulizi ya moja kwa moja. Na ndio maana anatumia mfumo huu ili kutumia Kagoma aweze kuyazuia yale mashambulizi ili Rushine De Reuck asipate mashambulizi ya nguvu. Lakini Simba hawezi kucheza 4-4-2 kwa sababu gani? Unapocheza 4-4-2 maana yake inabidi uwe na 50 ya kushambulia, 50 ya kuzuia. Unapokuja kwenye kuzuia mabeki wetu wana udhaifu. Unapokuja kuna watu wengi wanamsifia huyu Ture, wanamsifia huyu namba 3 yetu bwa mdogo Kibabage ama namba 2 huyu. Hawa kwenye kuzuia hawana nini? Hawana uwezo. Ndio maana anatumia 4-3-3 ili kuweza kufanyaje? Ili kuweza vile vile ni kujihami kwenye kuzuia.
Sawa. Pacha, tumalize na hili sasa. Zungumza na mashabiki wa Simba kwa sasa mara baada ya kutokea taarifa hii unawaambia nini?
Mimi niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Simba kwa hichi ambacho walichotufanyia viongozi, ili jambo limetumiza sana.
Uwanjani mnaenda?
Uwanjani so far tutaenda, lakini tayari tushakufa moyo. Unapoangalia timu ya Yanga, unaangalia uwekezaji wa Yanga, wachezaji wale usajili, kimbinu bado Yanga wana wachezaji wengi ambao wanaweza wakatufunga. Unaweza kuona huyu kocha Manqoba kiufundi ni kocha ambaye mwenye mifumo mingi. Huyu kocha Manqoba unaweza kuona anaweza akacheza 4-4-2. Sababu kubwa mashabiki wote hawaelewi ili, hata wachambuzi. Sababu kubwa huyu kocha kusajiliwa ndani ya Yanga kwamba ana uwezo wa kutumia mifumo mingi. Huyu Manqoba anaweza akacheza 4-4-2, 4-3-3, hata 4-2-3-1, hata 3-5-2. Huyu kocha ana uwezo wa kubadilika kimbinu. Sasa unapozungumzia kimbinu, huyu bado kocha anaweza kwenye mechi moja akatumia mbinu 4 au mifumo mitatu. Anaweza akatumia winga, anaweza akatupiga pasi, anaweza akatupiga counter attack, na vile vile ana uwezo mkubwa wa kupiga wachezaji wake kupita nyuma ya safu ya, yani kwamba tuseme kwamba ile kucheza high press. Ni kocha bora kabisa. Hebu niambie ndugu yangu, unapomzungumzia kocha Manqoba leo hii ataonyesha mifumo yake kwa sababu wachezaji wote ambao aliowataka nao. Nategemea kwamba Manqoba leo kesho ataibuka na ushindi katika mechi ya dabi ambayo unapoangalia timu yetu sasa hivi iko chini ya under pressure, timu ambayo haina morali, naiona Yanga inaenda kutufunga kesho.
Bwana Pacha, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Tusubiri tuone hiyo lipa namba kama itaweza kumleta Faisal.
Asante.